Nilishinda kutwa nzima sijatoka, tangu asubuhi hadi saa 1 nikiwa ninatafakari neno moja tu, neno moja. Mungu alipoenda Misri kuwaondoa na kuwakomboa wana wa Israeli. Wangapi wanajua Mungu alienda kuwatoa wana wa Israeli utumwani? Wanyoshe mikono. Amen. Mungu aliachilia mapigo yasiyopungua 9 kwa Farao, lakini bado Farao hakuwaachia, aliwashikilia. Swali langu likaja, wakati Mungu anaachilia pigo la 10 ambalo liliwatoa, hilo pigo lilibeba maelekezo haya: mtachukua mwana kondoo wa mwaka mmoja na mbuzi wa mwaka mmoja asiye na kilema, alafu mtamchinja na nyama yake mtaioka, mtaibanika, mtakula, na ile damu mtaitumia kuweka katika miimo ya milango. Pointi yangu inakuja, kwa nini Mungu alitumia chakula kuwatoa? Okay, wote tunajua Mungu ana nguvu zote, lakini kilichowatoa wana wa Israeli ni chakula. Kwa lugha nyingine, kile chakula tunaweza kusema hakikuwa chakula cha kawaida. Kile chakula kilikuwa ni sadaka, kwa sababu kiliitwa Pasaka. Ndio neno Pasaka linaanzia pale, na Biblia yetu inatuambia Pasaka wetu wa Agano Jipya ni Yesu. Na tunapomwangalia Yesu kama Pasaka wetu, maanake tunamwangalia Yesu mwili wake kama mkate, na tunaangalia damu yake kama uhai tulioupata. Tunaenda vizuri. Kwa walitumia vyote viwili, walitumia nyama kama mwili uliokuwa unamwakilisha Yesu. So Agano la Kale lilikuwa ni kivuli juu ya habari ya Agano Jipya. Kwa hiyo ile nyama ya mbuzi kwa picha ya nje ilikuwa mbuzi, lakini kwa picha ya rohoni ilikuwa inamwakilisha Yesu ajaye. Tunaenda vizuri. Kwa tunaweza kusema wana wa Israeli walishiriki mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Kwa kama Mungu alitumia mwili na damu kuweza kuwatoa Misri, na yeye anasema mimi ni yule yule, sijabadilika. Mimi ni yule jana na leo na hata milele. Mimi niliyeshuka Misri nikawachomoa kupitia chakula kinachoitwa mwili na damu, ndiye mimi ninayeweza nikakuvusha wewe kupitia mwili na damu. Inategemea unaona nini ndani ya hiki chakula. Wangapi mnanielewa? Haleluya.